Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba makamu wa rais wa Kenya amemuonya Raila Odinga dhidi ya kufanya maandamano mfululizo nchini Kenya, akisema Jumatatu ya Aprili 3 itakuwa ni siku ya mwisho ya maandamano kabla ya serikali kuthibitisha mamlaka yake. Gazeti la The Standard limeandika hivyo. La makamu huyo wa rais alikuwa akizungumza huko Malava, kaunti ya Kakamega, wakati wa hafla ya kumshukuru mbunge wa eneo hilo. Ninataka kuhakikishia watu wa Kenya leo kutoka katika kaunti ya Kakamega kwamba kesho hakuna mtu, na narudia, hakuna mtu atakayeruhusiwa na kuharibu mali popote katika Jamhuri ya Kenya. Anakwambia, aliendelea kunukuliwa akisema kwamba ninataka kuwatahadharisha vijana ambao wamekuwa wakijihusisha na ghasia zilizoibuliwa na Raila, anakwambia kuibua mali, kuwaibia watu na kupola mali. Anakwambia kwamba Jumatatu ya Aprili 3 ndiyo siku yao ya mwisho kufanya hivyo. Sheria za nchi ziko wazi. Anachoongoza Odinga anakwambia si maandamano tena, ni vurugu, na baada ya uchaguzi wizi, anakwambia wizi na unyanyasaji wa watu kutumia vurugu hizo ni uharibifu pamoja na unyanyasaji wa kijinsia. Ikiwa anajali kuangalia kanuni za sheria, wangejua athari yake ni kubwa sana. Jumatatu serikali ya Jamhuri ya Kenya itasisitiza mamlaka yake katika kulinda, anakwambia, maisha na mali na kuzingatia utawala wa sheria. Ninatoa tahadhari hiyo kwa vijana hao kwamba haitakuwa biashara kama kawaida. Hali hiyo haiwezi kutokea tena, ni makosa na ni kinyume cha maadili na haikubaliki kabisa. Nasisitiza tena, Jumatatu ijayo, yani Aprili 3, ndo itakuwa mara ya mwisho kwa Raila Odinga kufanya vurugu pamoja na kunyanyasa raia wa Kenya.